Moja kati ya skills ambayo itaamua kiwango cha mafanikio yako na itaamua umbali gani unaweza kwenda na career yako, be it umejiajiri, umeajiriwa, wewe ni mzazi, wewe ni mwekezaji, wewe ni mbunifu, wewe ni mtu mwenye kipaji, ni skills ya uongozi. Uongozi ndio ambao unawapa watu nafasi ya kusikilizwa. Uongozi ndio ambao unawapa watu nafasi ya kuweza kuwavuta watu wengine kwao. Uongozi ndio hasa unawapa watu wengine nafasi ya kuweza kuwa na wateja wengi na wengine kukosa wateja. In fact, uongozi ndio hasa utakaokupa nafasi ya kuweza kutengeneza mafanikio makubwa na kuweza kuwa na relevance kwenye jamii ambayo imekuzunguka. Kwenye hii episode nitaenda kuelezea level 6 za uongozi na nitajaribu kuzielezea kwenye dimension tofauti tofauti ili uweze kuelewa ni kwa namna gani unaweza ukanavigate kwenye hizi levels ili uweze kukaa kwenye ubora, mafanikio na nguvu zako. Hatua ya kwanza ni kuongoza watu kwa sababu upo kwenye nafasi. Nafasi ndio ambayo inakupa mamlaka ya kusikilizwa. Nafasi ndio ambayo inakupa uwezo wa kuwavuta wengine kwako. Nafasi ndio ambayo inakupa nguvu wengine waje kufanya kazi na wewe. Hawana namna ya kuweza kukukwepa. Ukiwa nyumbani, wewe ni mzazi kwa sababu ni baba kwenye hiyo familia. Wewe ni mzazi kwa sababu ni mama kwenye hiyo familia. Kwa hiyo maneno yako yanakuwa na nguvu kutokana na ile nafasi ambayo uko nayo. Not necessarily kwamba watu wanakukubali, watu wanakuelewa, hapana, ila una nafasi kutokana na kile nafasi ambayo umekaa ndio ambayo inakupa mamlaka ya kuweza kudeal na watu. Kwenye biashara itakuwa ni kwamba pengine labda wewe ndiye mtu pekee ambaye una hiyo bidhaa, au labda wewe ndiye mtu mwenye duka pekee kwenye huo mtaa. Kwa hiyo watu hawana namna, kwa sababu hawawezi kwenda mbali, wanakuja tu kwako ili kuweza kufanya biashara na wewe, ili kuweza kufanya kazi na wewe. Ukiwa ofisini, labda pengine wewe kwa vile tu ni mwajiriwa, ndio maana watu wanaweza kufanya kazi na wewe kwenye hiyo nafasi. Hakuna sababu nyingine yoyote ambayo inawafanya watu kuweza kushirikiana na wewe, kuweza kufanya kazi na wewe, isipokuwa nafasi ambayo uko nayo. Level hii kila mtu anaanzia, kwa sababu obvious kila mtu kwenye maisha anajikuta kwenye nafasi ambayo yuko. Hata mtoto kwa wazazi ni mtoto kwa sababu ni mtoto wao, lakini sio salama kuweza kubaki kwenye hii level. Level ya pili ya uongozi ni unaongoza watu kwa sababu unawajali, umeonyesha upendo. Kwenye kanuni za saikolojia na maisha wanasema binadamu yoyote hana muda wa kujali na kuthamini kiasi gani unajua, kiasi gani unaweza, mpaka amejihakikishia amejua kiasi gani unamjali na kumthamini. Kwa hiyo watu siku zote huwa wanataka kupendwa ili waweze kujua kwamba una uwezo kiasi gani, una nguvu kiasi gani, unaweza kiasi gani. Kama wewe ni mfanyabiashara unataka kupata nafasi kwenye mioyo ya watu ambao unafanya nao biashara, hakikisha hao watu unawapenda, unaonyesha kuwajali, unaonyesha kuwathamini. Upendo wako utawavuta watu kwako zaidi kuliko nafasi ambayo uko nayo. Kuna watu unakuta ana duka liko mbali, labda mwingine yuko mtaa ule ule, lakini watu wanatoka kwenye ule mtaa wanaenda mtaa mwingine kwa sababu yule jamaa anajua kuwakea, anajua kuwajali, anajua kuwaonyesha watu thamani ambayo wanatamani kuwa nayo. Unakuta wewe ni mume, uko nyumbani, una mke wako, lakini mke wako hana uhuru wa kuongea na wewe, ana uhuru wa kuongea na kijana fulani ofisini kwake, kwa sababu yule kijana anaonyesha kumthamini, anaonyesha kumjali. Hakuna binadamu ambaye anaweza kukwepa upendo. Mtu yeyote akionyesha kuthaminiwa, anakuwa tayari kuweza kutulia hapo, anakuwa tayari kuweza kukaa na huyo mtu, anakuwa tayari kuambatana na huyo mtu. Kwa hiyo kama unataka kupata nafasi kwenye mioyo ya watu, hakikisha unawaonyesha kuwajali. Hii ni level ya pili ya uongozi. Level ya tatu ya uongozi ni watu watakupa nafasi kwa sababu unawasaidia kupiga hatua kwenye maisha yao. Unawasaidia watu kuweza kupiga hatua kwenye maisha yao. You develop them. Unakuwa na impact kwenye maisha yao. Ndio hapa sasa unakuja kugundua kuna watu wanakuwa na nafasi kubwa kwenye maisha ya wengine kwa sababu wameonyesha interest ya kuweza kuwasaidia wale watu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hata kwenye biashara, usijidanganye kwamba ukiwa mfanyabiashara huwezi kufanya hivyo. In fact, kwenye industry yetu hii ya public speaking, kuna watu ni public speakers kwa sababu wanajua kuzungumza. Kuna watu ni public speakers na wanapata nafasi kwa sababu wana uwezo wa kuwaonyesha watu wanakea. Lakini kuna watu wanapata nafasi ya kusikilizwa na watu kwa sababu mtu kila anapomsikiliza anajiona na move, anakwenda level nyingine. Hiyo ndio maana ya kudevelop watu. Watu watakujali, lakini wakikutana na mtu ambaye anaweza kuwasaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, upendo unakuwa sio kitu pekee ambacho anakihitaji, kwa sababu watu wanahitaji kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo kama unataka kupata nafasi kwenye maisha ya watu waliokuzunguka, hakikisha unakuwa na uwezo, unakuwa na capacity ya kuweza kuwasaidia watu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Fikiria ni kwa namna gani biashara yako inaweza ikawasaidia watu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni kwa namna gani wewe kama mfanyakazi unaweza ukaisaidia kampuni ambayo imekuajiri kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni kwa namna gani wewe kama mzazi utakuwa unawasaidia waziwazi watoto wako kupiga hatua kwenye maisha. Kuna hiyo nafasi ya uongozi, watu wanakupa kukuamini, kukusikiliza, kufuata kile ambacho unataka wakifanye, kwa sababu unawasaidia kupiga hatua. Hatua ya nne ni kwamba utakuwa na nafasi ya kuwaongoza watu kwa sababu ya kile ambacho umekuwa, kile ambacho umefanyika, because of who you are. Mara nyingi kwenye hii level ni kwamba matokeo yako yanakuwa yanazungumza kwa watu. Unakuwa na matokeo ambayo yamekuwa so relevant kiasi kwamba watu wakiangalia yale matokeo wanakuwa hawana namna zaidi ya kufanya kazi na wewe. Sasa hii ndio inakuwa ni zaidi tu yule mtu ambaye anakutana na watu. Unakuta kuna mtu ana jina kubwa ambalo limevuma Tanzania nzima. Ukitaka labda kuagiza simu hata kama uko Mwanza, lakini huyu jamaa yuko Dar, unaanza kumfikiria yeye kwa sababu amekuwa na matokeo makubwa. Brand yake imekuwa ni brand inayoheshimika, jina lake limekuwa ni jina ambalo linakubalika. Matokeo ambayo unakuwa nayo kwenye maisha ya watu yanaweza yakakupa nafasi ya kupata advantage, nafasi ya kuaminika, nafasi ya kusikilizwa, nafasi ya kupendwa. Kwa mfano, fikiria mtu kama Millard Ayo. Kwa wale ambao tuko sana online, unataka labda kufuatilia update fulani, unataka habari za uhakika. Obvious, mtu wa kwanza ambaye utamfuatilia ni Millard Ayo. Kwa nini? Kwa sababu Millard Ayo amekaa kwenye ile nafasi, amekuwa na matokeo kwa muda mrefu kiasi kwamba amethibitika na kila mtu kwamba kama unataka break news ya uhakika, mtafute Millard Ayo. Yeye ndo ambaye ana huo uhakika. Kwa nini Millard Ayo anafuatwa? Anafuatwa kwa sababu kile alichofanyika. Kwa hiyo kuna position watu wanafanikiwa kuzipata kwenye maisha kwa sababu ya kile ambacho walichofanyika. Labda kabla sijaenda mbele nisikuchanganye sana. Level ya tatu ni salama sana. Kama utaweza kufanikiwa kufika level ya kuwa unafanya biashara na watu kwa lengo la kuwasaidia, unafanya kazi na watu kwa lengo la kuwasaidia, kuwa develop watu kwenda kwenye kiwango kingine, hiyo tu inatosha kukupa mafanikio ya kiwango cha juu sana. Lakini kama unataka kwenda international level, uwe brand kubwa ambayo inatapakaa Tanzania nzima, hakikisha unafika kwenye level ya nne. Level ya nne, kile ambacho umefanyika. Kile ambacho umefanyika kinathibitika kwa muda mrefu. Maana yake kama ni impact, inakuwa ni impact ya muda mrefu. Kama ni kuwasaidia watu, unakuwa umewasaidia watu kwa muda mrefu. Inafika level fulani unakuwa hauna tena upinzani. Level ya tano ni wewe kuweza kujizalisha kwa watu wengine. Unaweza ukafika hatua kama mtu, watu wengine wakawa wanatamani kuwa kama wewe. Unakuta ndio hapa kwa sisi ambao tunafanya mambo ya uandishi wa vitabu, mtu kama Joel Nanauka. Sidhani kama kuna mwandishi wa vitabu Tanzania ambaye hamtambui huyu jamaa. Sidhani kama kuna mkufunzi Tanzania ambaye hamtambui Joel Nanauka. Amefika level ambayo average public speaker unakuwa unatamani kuwa kama yeye. Kuna watu wamefanikiwa kukaa kwenye biashara, amefanikiwa sana kwenye biashara kiasi kwamba amekuwa role model kwenye lile eneo. Ndio maana kwamba unaanza kujizalisha kwa watu wengine. Watu wengine wanakuwa wanatamani kuwa kama wewe kwa sababu ya kile ambacho umekipata. Sasa mtu akifika level hii anakuwa tena sio tu anafanya biashara na wateja, lakini anaweza kufanya biashara na wale watu ambao ni wafanyabiashara. Kwa mfano, ukiangalia mtu kama Nanauka sasa hivi amefikia hatua anaanza kutrain Public speakers wengine, ana train waandishi wengine, ana train life coaches wengine. Kwa nini? Kwa sababu amethibitika kwamba ni mtu ambaye ana uwezo, ana nguvu, ana ushawishi na amekwenda hatua nyingi kwenye maisha yake. Na level ya mwisho ni mtu kuwa institution. Kuna level kwenye maisha mtu anafikia hatua anaweza kuwa taasisi. Umefika level, umefanya mambo, unaweza ukamanuva mtu mmoja akawa taasisi. Ndio mtu kama Millard Ayo alianza kama mwandishi wa habari, mwisho wa siku Millard Ayo amekuja kuwa taasisi ya habari. Kuna mtu kama Diamond Platnumz alianza kama msanii wa mziki, lakini mwisho wa siku amekuja kuwa taasisi. Yeye ana record label, yeye ana radio station. Kuna vitu vinaweza vikatokea juu ya mtu kutokana na influence ambayo amefanikiwa nayo. Ukizungumzia mtu kama Nelson Mandela, hauwezi ukazungumzia siasa za South Africa bila kulitaja jina lake. Yaani mtu mmoja anakuwa na nguvu kama kikundi cha watu, anakuwa na nguvu kama taasisi, anaweza akaanzisha kitu kikubwa juu yake kutokea kwenye jina lake. Hiyo ndio level ya 6 ya uongozi. Kama unataka kufanikiwa sana kwenye vitu ambavyo unavifanya, I tell you, kama unafanya biashara, una kipaji, umeajiriwa, wewe ni mtumishi kanisani, wewe ni mtu uko kitaa, unataka kuwa na mafanikio makubwa, skills ya msingi ambayo itagarantii mafanikio yako ni skills ya uongozi. Na nikupe challenge, kama utashindwa level zote, at least kaa kwenye level ya 3. Ufanye maisha na watu kwa sababu unawa impact watu wengine, unawasaidia watu kuongezeka, unawasaidia watu kubadilika kutoka kwenye hatua moja kuja kwenye hatua nyingine. Hautakosa pesa, hautakosa kuaminika, hautakosa kufuatiliwa na watu. Thank you so much kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session nyingine.